Tumefurahi kiukweli, tumefurahi na wanasimba wote ndo walikuwa wanataka hiyo. Yaani hapa ukija Lupaso tatu lazima uziache. Kwa hiyo kama wale wamekuja wameziacha tatu. Na mpira burudani watu wamepata nzuri, na watu waliokuwa kidogo wanajaribu kumbeza Sakho sasa hivi watafumba ule mdomo wao. Ukiangalia Sakho ndo mchezaji anayojua mpira kuliko timu yoyote za wengine.
Unajua kaka anayejua anajua tu.
Lakini ukimwangalia Chama modeli ile ile, ukimwangalia Banda, ukimwangalia Morrison, sasa timu kama hii kwa nini tushindwe kuchukua shirikisho?
Mfano wewe taaluma yako ya kuhoji watu ya waandishi wa habari, hata saa za usiku utaambiwa bwana fanya hivi, unafanya sio unafundishwa. Kwa hiyo hata Sakho sio mbona alivyowachukua, sio kwamba
Tunachukua ili kombe.
Kwa mnajiona mbali zaidi.
Tuko vizuri, tuko vizuri mbali.
aliyafanya nyumbani kwake. Fuatilia clip zake, unajua kabahatisha, unasema clip zinatumwa sio
Unajua huku mtu haitumiki bahasha. Huku haitumiki bahasha.
Haitumiki?
yale leo kaja kuyafanya kwa Mkapa.
Bahasha hakuna huku.
Haitumiki?
Na siku kuambia heshima ya mwanaume ni pesa.
Haitumiki bahasha. Ndio maana hata jana ndugu zetu Sambinigwa bahasha hawakutoa, wamepata tabu.
Simba sisi tumeweka pesa na wachezaji wanaojua mpira.
Sisi tumecheza na hao Jibuti, ukija tunapijaga mpaka 8, 7.
Tunacheza kimataifa. Unajua mashindano ya nyumbani sio tofauti na ya nyumbani tofauti na kimataifa.
Sasa Wasomali wanakutoa jasho kweli.
Kimataifa tunacheza na watu wanaojua. Mfano shule ya sekondari chukuliwa faulu na grade moja.
Kwa hiyo ina maana kulikuwa hamna bahasha. Kwa hiyo hii Simba sio timu ya bahasha. Tunacheza uwanjani, tunatoa jasho vizuri na tunafanya vizuri.
Kwa hiyo Simba inasoma sekondari.
Lakini kwenye ligi huku mnaonekana kidogo mnavutwa sana mashati huku.
Ila leo tumecheza vizuri na Simba imecheza vizuri.
Ule ulikuwa mwanzo, lakini kwenye ligi toka umeangalia sasa hivi timu toka imekaa kwenye mfumo, wachezaji wamepona na nini, kila anaingia unaona anapata adabu yake.
Wale jamaa wameona kama wameonewa, lakini hatukuonea. Na siku zote tulikuwa tunawaambia wakili wangu mwe mtahadhari, mruhusu kuna
Gepu la pointi 8 alikutishi kabisa.
kuna
Halina shida, yani ndani ya ndani ya mechi 5 6 sisi tutarudi kwenye nafasi yetu.
na hata hii ligi ya ndani nakwambia hii
Kwa hiyo wale
Ipi hiyo?
sisi tutaichukua tu.
nafasi yetu ya kuongoza ligi hiyo ni lazima, yani hiyo haina kificho.
Wala hatuna mashaka nayo.
Yani kwenye mechi 5 6 si lazima tuongoze ligi. Wale wanaotuombea labda atakuwa maapa, hiyo ni wanajidanganya tu.
Unajua nikwambie kitu kimoja kakangu. Yaani kuna watu waaminifu na kuna nafasi zao hasa kibiashara.
Sisi tutashinda mechi zote, na ukizingatia kule fuba limekata mpaka wanachangisha changisha kwenye viwanja vya ajabu ajabu.
Unaweza ukamwajiri mtu kwenye biashara kupitia biashara yako na Yanga sio mara ya kwanza kukaa pale. Mara ya kwanza Yanga walikaa pale na walipochukua nafasi yetu turudi.
Wanachangisha changisha, si umeona? Kama walitaka kumchangia yule mtoto si angetoa tu tajiri kumpa. Sasa
Bwana.
Tulifanya vizuri na tukarudi.
unachanga ili mradi upate, wanachukua kwa wanachama wao ili bahasha iendelee.
Wala hakuna mashaka yote kaka. Kwa ligi ya kwetu kwa na tunawaambia siku zote tutarudi wenyewe kuchukua nafasi yetu kaka.
Tunajua bahasha imekata. Ndio maana unaona wachezaji wengi mikataba imekwisha, lakini wananyuti na wengine hivyo hivyo.
Wala hakuna mashaka ndugu yangu.
Kwa hiyo tunaelewa bahasha ishakata.
Karibu sana. Mimi ndo
Na leo hapo tulikuwa tunamwona Mwarabu analalamika sana juu ya marefa.
Lazima alikuja aliamua kufanya vurugu, basi mwache afanye vurugu kwa sababu uchungu. Maana sisi tulisema kwamba hawataamini macho yao, kweli hawajaamini. Kwa hiyo kutoamini kwao ndo wameamua kufanya ile vurugu. Wametaka kususa. Ile kususa ni maelekezo. Ndugu zetu wamezoea sana kususa. Kwa hiyo ina maana yale maelekezo na wao wameamua kutaka kususa na wasuse. Sisi tulikaa tunawaangalia wasuse. Sisi tumepigwa mbili kule wala hatujasusa. Watu wa football tumekaa tumetulia, tunajua huyu sasa atakuja hapa nyumbani. Deni lile la mbulu basi kaja kulilipa kenge.
Mimi nataka uniambie kwa Kizaramo lile goli ambalo leo Sakho amelitupia unalipa jina gani?
Ngoja akwambie kwa Kipogolo, mwambie kwa Kipogolo lile goli la Sakho.
lile goli lako lile goli lile kwanza linaitwa kimbulu usijitie kwenye kundi la kenge. Utakuja kuchanika mabawa kwa sababu Sakho aliwachukua watu tofauti 10 akawahesabu majina yao na wakajitaja akapiga goli. Watu wa upande wa pili hawakuamini. Na ndio maana tulivyotoka ndani tukatoka nyimbo yetu hawaamini macho yao. Uongo mtaalamu?
Sasa
Kuna watu waliwakaribisha kwa mbwembwe sana RS Berkane hao.
Unajua siku zote wakwambia kule nyumbani kwetu Morogoro kule Kilombero kule. Baada ya kuzika tunasema makiwa makiwa, nyinyi mnataka muitikie makiwa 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 makiwa. Jamani msiba huu hauna tatu, ila wana ndugu tukutane nyumbani. Wakutana ndugu zao huko.
Tumemuona leo kocha wa Yanga humu ndani leo.
Kocha Yanga kuja ndani kuja kujifunza mpira sio jambo la kawaida, kwa sababu yule Pablo ana vyeti vimejaa gunia. Kwa hiyo kocha wa Yanga kuja kujifunza kwa Pablo sio kosa. Kwa hiyo kwa ndani kuja kujifunza kwamba watu wanafundishwa vipi mpira wa kimataifa. Kwa hiyo tunamkaribisha sana. Hawa ndugu zetu babu, hatuwezi kukaa nao mbali. Na tunaambia neno moja, mtu ukishindana naye ungana nao basi liwe moja. Kwa hiyo kocha kaja kuungana sisi letu kama moja, kwa sababu kushindana naye tumemshinda.
Naona leo
Lakini pia kuna kitu labda tukiseme tu. Ukimwona mwenzako kakuzidi kwa kila kitu, basi we lazima ujifunze kutoka kwake ili ufanye vizuri. Kwa hiyo sie tunawananiu tu, si hatutaki tu tunashiriki peke yetu, starehe kama hii na kwa yetu ya peke yetu, wajipange, wajifunze kutoka kwetu. Ndio maana huyo kocha alokuja hapo kaja kuangalia mbinu, kuangalia vipi timu inachezaje kwenye kimataifa, kwa sababu yeye imemshinda ujue, katobolewa hapa, katobolewa na kule, karudi nyumbani anakuna nazi. Kwa hiyo anafikiria na yeye ajipange vipi ili Kuandaa timu yake, kama mwakani atapata fursa basi aende afanye vizuri, lakini tunawaombea dua. Sisi hatutaki Tanzania tuitangaze peke yetu, na wao pia washiriki kwenye kuitangaza. Ina maana wakiandika Visit Tanzania wanakuwa wanatuzalilisha, unaandika alafu ufiki kokote. Lakini leo unaangalia Visit Tanzania ya Simba, kila sehemu unapokwenda kila mtu anajua, wazungu huko wote wanaangalia. Una maana mechi hii imeisha, kuna watu huko Arabuni wapi wapi wote wanaangalia, wao wameenda Lupaso pale, kwa nini wanaandika Lupaso pale pale, kweli kwenye mauaji. Kwa hiyo wanajua. Si unakumbuka Sevilla alipata tabu hapa, sasa itakuwa hawa vidagaa uchungu.
Kwa hiyo kocha performance yake sasa hivi mnaielewa, maana mwanzoni kidogo watu walikuwa na mashaka naye.
Haijawahi kuwa na mashaka na sisi. Kocha ameingia, kocha ana CV kubwa, kocha anafanya vizuri. Ina maana sisi tunapoanzaga ligi kidogo tunagwaya gwaya. Kwa hiyo kule kushaisha, timu ishakaa imenyooka, tunaenda kuchukua shirikisho, tutachukua na ligi Mungu akijalia.
Mimi nataka uniambie Mpogoro, tunaona leo Kisinda leo watu wamemtia mfukoni leo.
Kisinda sio mchezaji, sema anapata nafasi kwa sababu kocha kule mkongo mwenzake. Unajua nyumbani kwanza. Kwa hiyo kocha anachokifanya Kisinda nyumbani kwanza ujue. Lakini Kisinda sio mchezaji, yule mkimbia mbio. Sisi tunao pale. Sasa sisi tuna wachezaji kama design ya kina Kisinda. Tulikuwa tuna Lucy Mixon hakukaa pale. Watu wakamwona akaondoka. Mbwana Ali Samatta hakukaa pale. Watu wakakaa akaondoka. Sasa hivi tuna mtu anaitwa Osman Papa Sakho. Na sijui kama tutakuwa naye mwakani. Tuendelee kuomba Mungu. Mtuombee abaki basi. Mazina mashindano ya kimataifa tunataka.
Yaani kiwango cha yule Sakho kucheza hapa Simba ni yeye tu fahari na kujisikia kwamba anafarijika, lakini haswa ilitakiwa akacheze River huko au wapi akaonyeshe burudani huko. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe anaona anafarijika hapa na mashabiki wanampenda, basi ndio anacheza hapa. Lakini mwakani tunaweza watu wakaleta hela nyingi sana. Ndio maana unamuona kila kwenye ile nani ya FIFA kule anaingia na yeye. Umeliona ili goli, utaliona litakuwa lina nani mara kwa mara.
Shukrani mno.
Haya, asante sana.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.